Kenya na Umoja wa Ulaya zimesaini mkataba wa kibiashara ambao ukishaidhinishwa utaipa Kenya ufikiaji wa soko la AU bila kutozwa ushuru. Mkataba huo unatarajiwa kuimarisha maendeleo ya kiuchumi ya Kenya, huku Rais William Ruto akisema utachochea utengenezaji wa bidhaa nchini Kenya na usafirishaji wa bidhaa zilizokamilika zilizoongezwa thamani nje ya Kenya. Waziri wa biashara Moses Kuria aliitaja hatua hiyo kuwa wakati wa fahari kwa nchi baada ya kutia saini mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi wa EU Kenya EPA na kamishna wa biashara wa EU Valdis Dombrovskis. EU ni mojawapo ya soko kubwa la Kenya na inauza takribani 1/5 ya mauzo yake yote huko. Inasheheni bidhaa nyingi za kilimo ikiwa ni pamoja na mboga mboga, maua, chai na kahawa. Kenya pia inatarajiwa kupunguza vikwazo kwa bidhaa za Umoja wa Ulaya hatua kwa hatua. Taarifa ya EU ilibainisha kuwa haya yalikuwa makubaliano ya usawa, kwani inazingatia mahitaji ya maendeleo ya Kenya kwa kuiruhusu muda mrefu kufungua soko lake. Na hii ni Nia Media tena na tena, kwa biashara, kwa habari za biashara na burudani ni Nia Media, kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Vile vile kwa habari kamili unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.